Unasikiliza Mtaani Radio 99.9, sauti ya mtaa. Habari kwa utendeti kutoka maeneo yote ya Dagoretti. Hizi ni habari za Mtaani Radio.
Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu katika habari zetu za saa 1 asubuhi. Jina langu ni Simon Mark. Mjadala unazidi kushika kasi ukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 baada ya viongozi wa upinzani kutangaza kwamba wameungana chini ya mwavuli mmoja kupigia debe mgombea mmoja wa urais. Ingawa hatua hiyo imezua shauku kwa baadhi ya wananchi, wakazi wa Kabiria Dagoretti Kusini wamesalia kugawanyika. Wengine wakisisitiza kwamba licha ya umoja wa upinzani, uamuzi wa mwisho unabaki mikononi mwa wananchi kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Kadri mbio za kuelekea mwaka 2027 zinavyozidi kushika kasi, viongozi wa upinzani wameweka tofauti zao kando na kuungana kupigia debe mgombea mmoja wa urais, lakini huko Kabiria wakazi wanatoa maoni mseto kuhusu hatua hiyo. Paul Mburu, mchanganuzi wa mitambo ya kompyuta huku Kabiria, anasema viongozi wa upinzani wako katika njia sahihi, wamemwekea rais shinikizo la kuchukua hatua.
Venye naweza sema kuhusu opposition, wanafanya kazi poa juu wanatuma Ruto at least afanye kitu juu country kama haina opposition, president anaweza fanya kitu yenye anataka, but sasa venye kuna opposition sahii sasa wanamfanya afanye kazi kidogo, hata kama afanyi mingi, na venye wanajiungana iko sawa, wachague president wao. Juu hata huu president wako hata akitolewa ni vizuri, juu at least tupate leaders wengi wakiwa kama president.
Ameongeza kuwa Wakenya wanapaswa kuachana na siasa za kikabila na kuchagua rais kutoka jamii tofauti.
Hata ukipata hata kama ni tribe, ya Kenya ni tribe, ukipata hata kama ni Mkisii akuwe president ama hata Mkamba si mbaya. Juu ukiangalia community mbili ndio tu tuna, mimi nikiwa tu hapo, sisi ndio wanga tunaongoza, but tukipata community ingine tunaweza ona ikiwa poa sana.
Kwa upande wake David Wachira, mkazi mwingine, ameeleza kwamba ingawa umoja wa upinzani ni hatua nzuri, uamuzi wa mwisho unabaki kwa Wakenya ambao wana haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Mi kama mwananchi naweza sema hiyo about leaders kuunite themselves ndo wa select mtu mmoja. Mi kama mwananchi naweza sema si vibaya kukuwa united, but ikifika side ya kuvote, kila mwananchi anafaa kujua ako na right yake na anafaa kuvote wisely, leader mwenye anataka na mwenye ataongoza nchi yetu vile tunataka, juu tunapenda peace. Yeah.
Kadri mwaka wa 2027 unavyokaribia kwa kasi, mjadala unaendelea kushika moto, lakini kwa wakazi wa Kabiria ujumbe mmoja unajitokeza wazi: nguvu ya mwisho iko mikononi mwa wananchi kwenye debe. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Simon Mark.
Na wakazi wa Kabiria Dagoretti wameeleza kuhusu ukosefu wa uwazi kuhusiana na mahali zilipo seva za mfumo wa Nairobi Pay unaokusanya mapato ya kaunti. Kamau, mkazi wa Dagoretti, amekosoa uongozi wa Gavana Sakaja akisema kuwa ni wa kutikisa, akieleza kuwa tangu Sakaja aingie madarakani basari ambazo hapo awali zilikuwa zikitolewa kila muhula sasa zinatolewa mara moja tu kwa mwaka. Aidha alisema kuwa miradi pekee unaoonekana Dagoretti ni kutoa tu kituo cha biashara kilicho ambacho pia si mradi wa serikali ya kaunti bali ni serikali kuu. Patrick, mfanyabiashara wa duka kutoka Kabiria, alisema kuwa gavana anapaswa kufichua mahali seva hizo zilipo kwa sababu ni haki yao, akisisitiza kuwa pesa zinazokusanywa ni za Wakenya wanaolipa ushuru kwa bidii na ni haki zao kujua ni kiasi gani kinasanywa na jinsi kinavyotumika.
Mimi kama mkaaji wa Kabiria ama Nairobi, kenye naweza sema Gavana Sakaja ni kama anakula sana. Juu ukiangalia last ulikuwa unakuta kwanza story ya basari, ulikuwa unakuta wazazi wanapewa basari per term. Term one wanapewa, term two wanapewa, term three wanapewa. But saa hii hakuna hata story ya term one, term two, hakuna kitu wanapata, wanapata zero. Sasa.
Sasa Sakaja hata anafaa aulizwe hata hiyo pesa inaenda wapi. Hatujaona hata barabara moja ikitengenezwa ya county. Yaani hakuna kitu tumeona ya county. Isipokuwa venye kitu ya maana tu amefanya ni kuandika kazi ama vijana au ma green army wakakuwa permanent. But sasa lakini walikuwa tu waandike juu kuna watu walikuwa wanaenda retire na waandiki watu. Watu wengi wameenda retire na hawajaandika watu. Hiyo ilikuwa must. Hiyo si ati favor amefanyia watu. But sasa hakuna kitu kingine amefanya isipokuwa si Dagoretti kutujengea pale market. Unaweza kuta hata si ya county, unaweza kuta hata ni ya national. Mi Sakaja nasema tu ni one term.
Maoni yangu kuhusu hiyo server, mi naweza sema kama mwananchi mzalendo, gavana anafaa aoneshe kwenye server iko due to honesty and transparency, because hizo pesa ni za mwananchi na ni zetu sisi ndo tunatoa hiyo tax, so tunafaa kujua ni pesa ngapi zinatolewa na ni pesa ngapi zinatumika na zinatumika kufanya kazi gani, juu kazi inafaa ionekane.
Na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameamuru msako mkali dhidi ya waendesha bodaboda walaghai, akiwashutumu wanasiasa kwa kutumia vibaya sekta hiyo kutekeleza uhalifu. Akizungumza mjini Kisii baada ya taarifa ya usalama, alionya kuwa operesheni hiyo itawalenga wavunja sheria wote bila upendeleo wa kisiasa.
We want the boda boda sector to be regulated, independent of political interference. And we want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the boda boda circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities.
Kwingineko, chama cha Orange Democratic Movement ODM kitaendesha mchujo wa chama kati ya Jumatano Septemba 24 hadi Jumamosi Septemba 27 kwa uchaguzi ambapo zaidi ya mgombea mmoja wanatafuta tiketi ya chama kabla ya uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya ODM NEB, Emily Awita, chama hicho kimeweka mbinu ya kuhakikisha kura za mchujo zinafanyika kwa uwazi na kuaminika. Aliongeza kuwa ODM itatafuta kunyakua tena viti vyote vilivyokuwa vikishikiliwa na chama hicho pamoja na kuimarisha idadi yote kwa kuwasilisha wagombeaji katika maeneo yote yaliyoachwa wazi.
It's our belief and hope that all the seats that were captured by ODM at the last elections ought to be retained by ODM. But it is our expectation that we will take even other seats which were not taken by ODM at the last elections. Because ODM is deserving of this. It is deserving because it is the oldest party around. It is also the most popular party around. And it is also the party that has suffered the greatest injustice in terms of elections outcomes in this country.
For these by-elections, we are prepared, we are ready, we are serious with our candidates, and we will leave no stone unturned in every part of this country to campaign fully for the candidates that we have.
So I assume that those constituencies will be a battle between the ODM candidates and the infiltrators who want to come and take over our seats from outside. Well, I don't expect anybody in the broad base to infiltrate ODM and try to muscle with ODM because the fight is not going to be sweet. So the fight will be between the so-called broad base and the party of ODM and the infiltrators who think that they can have something in their hands going forward.
Chama cha mawakili nchini kinataka uchunguzi wa haraka na wa kina kufanywa kuchunguza kifo cha wakili Kyalo Mbobu aliyeuawa na kupigwa risasi 8 siku ya Ijumaa. Wanachama hao wamefanya maandamano ya amani jana jijini Nairobi. Maandamano hayo yalianzia katika mahakama ya Milimani wakitoa wito kwa serikali kupeana ripoti ya mara kwa mara kuhusu hatua ya uchaguzi. Pia walifanya maombi Town House ambapo ofisi ya wakili huyo ipo, wakifanya maombi kumuenzi mwenzao aliyefariki.
We are seeing more and more vigilante in our streets, and we must ask the national government to take up its responsibility and bring this to a total halt. Members of the bar serve in various high sensitive cases, and I must say that we're also calling out the media that allow the police to complete investigations. Casting aspersions onto any issue of the advocate does not negate the fact that his life was unlawfully taken. Right to life is inherent. Allow the police to carry out the investigation so that we do not crucify the advocates in the court of public opinion.
The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time. I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible.
Na taarifa hiyo inatufikishia mwisho wa taarifa zetu za saa 1. Jina langu ni Simon Mark.
Habari kwa utendeti zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.